Mimi naitwa Isaac bwana.
Isaac. Isaac kwema?
Bana kwema, habari ya kwako?
Salamu nyingine.
Nashukuru Mungu kumekucha salama. Tuko kwenye kijiwe chetu maarufu, kijiwe kikubwa City Center, kijiwe cha station.
Jana Simba Sports Club mkiondoka na ushindi katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Mfupa uliomshindwa Young Africans nyewe mmeumaliza kabisa kwa magoli 3 na pointi 3.
Kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wa Simba Sports Club pamoja na mafansi wote na benchi zima la ufundi kwa namna ambavyo mechi ya jana tumeenjoy football, tumeona jinsi pressing ya timu ilivyo, namna Simba inavyobadilika kila uchao. Ila na jambo moja ndugu mwandishi ambalo nataka niliongelee kuhusu mechi zetu dhidi ya Simba dhidi anapokutana dhidi ya wapinzani tunaokutana nao kwenye ligi. Moja, kwanza nabidi tuwaambie viongozi wa hivi vilabu, viongozi wa hivi vilabu na viongozi wengine nje ya hivi vilabu ambao wanaokuja kujitokeza kwenda kudhamini, kutoa ahadi zao katika kwenda dhidi ya Simba, timu hizo zinapokutana dhidi ya Simba. Inafikia mahali tunaona kabisa viongozi wa hivi vilabu ama wadau wakubwa wanaokwenda kudhamini hivi vilabu, tuko pamoja,
Nakusikia.
kwenda kudhamini hivi vilabu wanakwenda kutia presha kubwa ambayo tofauti na timu yenyewe, tofauti na aina ya wachezaji ambao wanakwenda kuwapa mzigo mkubwa sana. Mwisho wake ndio unaona wanaenda kukutana na mambo kama yale. Kaangalie mechi Simba dhidi ya Singida, kaangalie mechi Simba dhidi ya Tabora, kaangalie mechi Simba dhidi ya jana tuliocheza na hao nani Tabora United. Yaani unaona jinsi ambavyo viongozi wanakwenda kuwapa wachezaji pressure na benchi zima la ufundi. Kwa hiyo sisi tunapenda kuambia tu kwamba hizi timu au viongozi wanaokuja kutoa ahadi zao pindi wanapokwenda kukutana na Simba, waache kuwatia pressure wachezaji wa timu hizi pinzani.
Isaac.
Mimi nakwambia motisha sasa ndio wanakwenda kutia pressure, ndio yale wanaoenda kukutana nayo.
Si mojawapo wa motisha. Mbona Young Africans aliwekewa Tabora, aliwekewa hela kwa Young Africans, lakini Tabora ameshinda.
Sasa angalia Tabora dhidi ya Yanga anawekewa milioni 20. Sawa eh? Tabora anafanya nini? Anashinda.
Anashinda.
Simba leo hii sisi tuna kauli yetu ambayo kweli ukiangalia ndio tunaokwenda nayo na ndio uhalisia, ndio uhalisia. Simba tunajenga timu, lakini ninavyoongea na wewe tuko kwenye fezi, tuna fezi karibuni 15. Ndio karibuni tuko fezi ya 5. Tuko fezi ya 5 katika kujenga Simba. Lakini angalia timu ambayo iko kwenye fezi ya 5 inayoenda kujengwa, angalia anakwenda kucheza na Tabora, wanakwenda kuweka milioni 50. Yanga ambayo tayari imeshakamilika, washajipata, wana timu inakwenda Tabora wanakwenda kuahidi milioni 20.
Milioni 20.
Kwa nini wanakwenda kuweka mzigo mkubwa dhidi ya Simba wakati Simba ndio inajengwa? Iko fezi ya 5 brother. Hatujafikia huko. Unamuona Leonel Ateba?
Nimeona jana kazi yake.
Umemwona eh? Yaani kadi anavyozidi kwenda anabadilika. Lakini pale ndio kwanza unaambiwa ana asilimia 55. Pale ana asilimia 50. Mwalimu anakuambia bado huyu Ateba ninayemtaka mimi bado hajakamilika. Kwa hiyo subirini. Ndio unapoona kwamba Simba inafanya nini? Simba inajengwa. Inajengwa kupitia hao watu wachezaji. Leo unaenda kuahidi Tabora milioni 50. Angalia pressure walioenda kukutana nayo. Wachezaji wanacheza, yani unaona kabisa kama vile hawapo. Yani watu wanaiwaza hela badala ya kuangalia nini? Kwamba tuipambanie timu tupate pointi 3. Madhara yake ndio yale brother.
Isaac, ila Young